Wapendwa wenzangu, nimekuwa nikizungumzia faida nyingi katika mtandao wangu wa YouTube, na siku ya leo ninawaletea faida ya mafuta ya zaituni part 2. Nilizungumzia part 1 na leo ninaleta part 2, mafuta ya zaituni. Yaani faida za mafuta ya zaituni ama olive oil. Hayo mafuta ni ya muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Mimi nimeamua leo kuwaletea mambo haya waziwazi bila kuficha chochote. Kwa hivyo wapendwa, ninataka kila mtu apate faida hii, aweze kujitibia na kusuluhisha matatizo yake akiwa nyumbani kwake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akanipa ufunuo huu, nami nimeona vyema kuwapa walimwengu ili yaweze kuwasaidia. Sio jambo rahisi. Wahubiri wengi hawafanyi jinsi ninavyofanya. Kwa sababu hiyo mimi nimeonelea walimwengu wanateseka, wanahangaika. Nami nimeamua siku ya leo kuwapa faida hizi na kuwawekea wazi ili muweze kujitibia na kusuluhisha matatizo yenu mahali popote mulipo duniani. Wapendwa, faida ya kwanza ya mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni yanafaa zaidi kwa kuviandaa vyakula. Ni muhimu kwa sababu haibadilishi rada au rada ya maandalizi yoyote. Kwa kuboresha afya zetu, afya zetu zitakuwa nzuri. Kwa hivyo wapendwa watazamaji kwenye YouTube yangu, ninakuambia kwamba mafuta haya ni muhimu tena ni mujarabu sana. Kama utayatumia kwa kuviandaa vyakula, yatakuwa ya muhimu kwako na yataleta faida sana za kuboresha afya zetu. Wanaotumia mafuta ya mzaituni kwa kutumia kwa vyakula watakuwa na afya nzuri, yaani afya zao zitakuwa kamili, zitaweza kuboreshwa zaidi na kukosa mashida mengi yanayotokana na afya za watu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida yake ya pili, kunywa au kula mafuta ya zaituni mara kwa mara hupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa moyo na mishipa kwa kunywa vijiko viwili kwa siku. Wapendwa, wale ambao mko na shida ya moyo, yaani heart attack, hii mafuta ukitumia vijiko viwili kwa siku yataweza kusaidia kupunguza makali ya moyo, magonjwa ya moyo, ama wale kuzuilia magonjwa yale ya moyo hayataweza kukutana na wewe kama utakuwa unatumia haya mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ni ya muhimu sana kwa kutibia magonjwa ya moyo na mishipa kwa kunywa vijiko viwili kwa kila siku. Kwa hivyo hiyo ni faida yake ya pili. Faida ya tatu, mafuta haya ya zaituni yana uwezo mkubwa sana ya kuzuia ugonjwa wa saratani kama vile saratani ya matiti, saratani ya ngozi na ya tumbo. Wapendwa, nimeamua kuwaletea faida za mafuta ya zaituni yaweze kuwasaidia. Hapa ninaona namba 4 inazungumzia kuhusu umuhimu wa mafuta haya ya zaituni, olive oil. Mafuta haya utakapokuwa ukiyatumia aidha kwa kunywa, aidha kwa kupikia vyakula, itazuilia magonjwa ya saratani. Wamama wengi wanakutwa na maradhi ya saratani ya matiti. Sasa mafuta haya ni mujarabu sana kwa wale ambao wameshapata magonjwa ya saratani ya matiti, ya tumbo, ya ngozi. Kuanzia sasa anza kutumia haya mafuta kwa kunywa, na wale ambao wameshapata tumia hata kwa kupaka kwa ngozi, iwe kwa matiti, iwe mahali popote saratani ilikupata. Kwa hivyo tumia Kwa kunywa itapunguza makali ya saratani na inazuilia sana watu kutopata maambukizi ya saratani. Kwa hivyo kama tunataka kuwa na afya nzuri, tuanze kutumia mafuta ya olive oil ama mafuta ya zaituni, kwa sababu yatatusaidia kutukinga na maradhi ya kansa. Maradhi ya kansa yamesumbua watu duniani. Mafuta haya yana viwango vikubwa sana madini ndani yake yanayofanya kuzuilia kansa katika miili ya watu. Kwa hivyo wapendwa, nimewapa faida hii na usipuuze kama vile wengine wanavyopuuza. Wewe wacha kupuuza, wewe jaribu, wacha kudarau mambo. Jaribu, utaona umuhimu wa mafuta ya zaituni. Ninaleta faida yake ya nne. Faida ya nne, mafuta haya ya zaituni ni mujarabu sana kwa watu wenye shida ya saratani. Tumia kwa vyakula au kunywa mara 3 kwa siku ili utapona kabisa. Kwa hivyo hiyo ni faida namba 4 kwa wale ambao watatumia kwa kula na kwa vyakula vyao na kukunywa mafuta ya zaituni, yatawasaidia sana kuwakinga na maradhi ya kansa. Faida yake ya tano, mafuta ya zaituni yanasaidia kupunguza hatari ya kuharibika kwa akili ya wanadamu. Mafuta hayo huondoa sumu muhimu inayopatikana kwenye akili za wagonjwa. Wagonjwa wengi ambao wako na maradhi ya akili, kuna sumu ambayo inapatikana ndani ya akili zao. Akitumia mafuta haya yataweza kusafisha ile sumu na kuondoa. Kwa hivyo mgonjwa mwenye ako na matatizo ya akili aanze kutumia mafuta ya zaituni kwa kunywa na kwa vyakula, atapata akili yake itarudi vizuri na ile sumu ya kuharibu akili itaondoka na atakuwa sawasawa kabisa. Wapendwa, ninawaletea faida yake ya sita ya mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni huzuilia shida ya ukosefu wa mishipa mwilini. Kama utakuwa unatumia mafuta ya zaituni kwa kutumia kwa vyakula au kwa kunywa, kuna watu wanapogonjeka wakienda kupimwa hospitali, mishipa inakosekana mwilini. Lakini ukitumia mafuta ya zaituni itakusaidia mishipa yako haiwezi potea. Huwezi kuwa na shida ya mishipa kama utakuwa unatumia mafuta ya zaituni. Ni mujarabu sana kwa kutengeneza mishipa yako mwilini. Utakuwa sawasawa na utakuwa na afya nzuri. Faida yake ya saba, kama wewe ukatumia makeup, ile makeup na ngozi yako ikaharibika, tumia mafuta ya zaituni kwa kusafisha au kupaka, itaondoa uchafu wote na kulainisha ngozi yako. Wale watu wametumia kemikali zingine zinaitwa makeup, kama ukatumia na uso wako ukaharibika, ile kemikali ikaharibu uso wako, tumia hii mafuta ya zaituni kwa kupaka, itaweza kusafisha ile kemikali ama ile makeup na madhara yake itaondoa, na kisha italainisha ngozi yako, itakuwa sawasawa. Kwa hivyo hiyo ni faida kwa wadada wengi wanaotumia makeup na uso zao zikaharibika ama ngozi zao zikaharibika. Sasa nimewaletea faida muhimu sana ambayo itawasaidia watakapoenda kutumia hii mafuta kwa kupaka au kuosa nayo, itawasaidia kulainisha ngozi zao na kuondoa uchafu wa kila aina kwa ngozi za wanadamu. Mafuta muhimu sana. Faida yake ya nane, mafuta ya nane, faida ya nane, mafuta ya zaituni huzuilia allergy, mchafuko wa damu Tumia kijiko kimoja asubuhi na jioni, shida yako itakuwa ni yenye kuondoka. Wale ambao wanalia kila mara wakienda kwa mahospitali wanaambiwa wako na allergy. Allergy imesumbua watu wengi duniani. Ninawaletea tiba muhimu kwamba anza kutumia mafuta ya zaituni. Mafuta haya ukitumia kwa kunywa itakusaidia kuondoa allergy kwa mwili wako, kwa sababu ni uchafu unaoingia kwa damu. Ukiingia kwa damu unaweza ukasababisha mwili wako kufura, uvimbe au ile inakuwa kama upere upere na mambo mengine yale ya allergies, mnajua. Kwa hivyo ninawapa faida kwamba watu wenye allergies anza kutumia mafuta ya zaituni kwa kunywa asubuhi na jioni, kijiko kimoja kimoja, itakusaidia sana. Hata ukitumia pia kwa kupikia kwa vyakula ni mcharabu sana kwa faida yako ya afya yako. Faida yake ya tisa, mafuta ya zaituni ya kiasi kikubwa cha vitamini, yana kiasi kikubwa cha vitamini A, D, E and K ambazo husaidia kuondoa sumu kwenye ngozi. Kwa hivyo mafuta haya ya zaituni unapoyatumia pia yanakuongezea vitamini A, D, E and K kwa mwili. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kwa watu ambao wanaweza kuyatumia kwa vyakula vya kwao, yatawasaidia sana kuwaongezea vitamini hizi kwa miili zao. Kwa hivyo tumia, tumia, tumia hata kwa watoto waweze kupata vitamini zile zinatakikana katika miili yao. Faida ya 10, mafuta ya zaituni inasaidia kupunguza uzito kwa watu wenye matatizo ya uzito mkubwa. Tumia mara mbili kwa siku. Kuna watu ambao unene wa mwili umewasumbua, ni wazito mno. Matatizo haya yamekumba watu wengi duniani. Nimewaletea na nimewawekea wazi faida ya mafuta ya mzaituni. Utakapotumia mafuta haya kwa kunywa mara mbili kwa siku, yataweza kupunguza uzito wako na tatizo lako la uzito litakuwa ni lenye kuondoka. Usidarau, wewe jaribu, wacha kupuuza. Jaribu mambo haya, utaona faida zake na utaweza kuniambia kwamba yale uliyosema nabii yamekuwa ni ya kweli na ni ya muhimu katika maisha yangu. Faida ya 11, kwa mtu mwenye anakauka mdomo, chukua mafuta ya zaituni kiasi kidogo, changanya na sukari, koroga pamoja, kisha lainisha sehemu za mdomo vizuri. Achilia baada ya dakika 30, osa vizuri. Fanya hivyo kwa siku 7, utaona matokeo yake. Wale watu ambao anapata mdomo wake unakauka mara kwa mara, nimewaletea hiyo faida iweze kuwasaidia kutatua hayo matatizo mahali popote mulipo duniani. Changanya mafuta na sukari, weka maji vizuri kidogo, lainiza na kitambaa vizuri kwa kutumia mchanganyo wa mafuta hayo na sukari, koroga vizuri, lainisha kwa mdomo vizuri. Utalainisha na uachilie hiyo sukari hapo na hiyo mafuta kwa madakika 30. Baada ya hapo utaoza vizuri, na baada ya masiku 7 ukifanya hivyo, hiyo shida ya kukauka kwa mdomo itakuwa ni yenye kuondoka. Wapendwa, nimewaletea faida hii iweze kuwasaidia watu ambao wako na tatizo hili katika miili yao. Faida ya 12, mafuta ya zaituni yanazuilia magonjwa ya stroke kwa wazee. Tumia kwa kunywa au kwa vyakula. Mafuta haya wale ambao watakuwa wakiyatumia kwa kunywa au kwa kutumia kwa vyakula, hasa wazee ndio wanakutwa na magonjwa ya stroke.
Hii mafuta iko na madini ndani yake, yana uweza mkubwa ya kuzuilia stroke kwa mwili ya mwanadamu. Kwa hivyo ukitaka usikutwe na magonjwa na maradhi ya stroke, anza kutumia mafuta ya mzaituni. Nimeleta faida hii ya 12 ambayo itawasaidia wale ambao wako yaani maisha yao yana riziki kupata magonjwa ya stroke. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, nimewaletea faida 12. Hii ni part 2. Niliongelea part 1, niliongelea kuhusu mafuta ya zaituni na faida zake. Sasa nimeleta part 2. Kwa hivyo ninawaomba wale ambao mnanitazama katika dunia hii muweze kunifuatilia, muingie kwa mtandao wangu wa YouTube, muweze kulike, muweze kusubscribe ili ninapoleta mafunzo haya yaweze kukusaidia, ndio uweze kuyaona na kuyapata haraka. Enda kwa mtandao wangu wa Prophet Mwonaji Samson kwa YouTube, pia kwa Facebook nimetumia Prophet Mwonaji Samson. Ukisearch utanipata kwa Facebook, pia kwa mtandao ya YouTube. Enda ukaweza kusubscribe kwa YouTube na utaweza kuwa mtu wa maana kwangu, na nitafurahi sana nitakapoona mukisoma, mukisubscribe, mukicomment. Pia niko na grupu ya WhatsApp. Hiyo grupu ambayo ninatoa mambo muhimu sana ambayo siwezi nikayaanika wazi. Kuna mambo mazito ninayatoa kwa mtandao ya WhatsApp. Wale ambao mnataka kuyapata mafunzo yangu mengine ambayo siyaleti kwa YouTube, lakini ninayatoa kwa WhatsApp, utaweza kunifuatilia, ukaweza kunifuatilia ili nikaweza kukuingiza kwa ile grupu ya WhatsApp. Namba yangu ya mawasiliano ni tunaanza hapa, niko Kenya, niko Nairobi, mji wa Nairobi. Kodi ya hapa Kenya ni +254 +254 720 86 32 93. Ninarudia tena +254 720 86 32 93. Ukifuatilia hiyo namba ndio utanipata kwa WhatsApp, lakini nitakuelekeza ili uweze kupata mambo muhimu kwako yaweze kukusaidia, kwa sababu ninataka watu wapate faida, ninataka watu wapate faida hizi ziweze kuwasaidia. Fuatilia kwenye vipindi ninavyovitoa kwenye WhatsApp na hapa kwa YouTube. Kwa hivyo wapendwa, ninawapenda sana katika dunia hii. Tunapoamua kuwasaidia na nyinyi tusaidie kwa kusubscribe kwa YouTube yangu, na Mungu aweze kuwabariki. Ni mimi Nabii Mwonaji, Prophet Mwonaji Samson, ninapatikana katika mji wa Nairobi, Kenya. Asanteni na mubarikiwe sana.